Mikakati ya kuuza sera za Kenya Kwanza katika maeneo mbalimbali ya nchi imeendelea hii leo. Leo ikiwa ni zamu ya kaunti za Kitui na Garissa. Kikosi cha Kenya Kwanza kimefika maeneo hayo ya mashariki na kuahidi kupunguza gharama ya maisha iwapo watatoa uongozi wa nchi Agosti mwaka huu.
Tunataka uchaguzi wa amani, tunataka uchaguzi huru na tunataka uchaguzi wa kweli. Nawaambia machifu wetu pamoja na wafanyikazi wote wa serikali wasikubali kutumiwa kuhujumu uchaguzi, kuvuruga uchaguzi ili kupeleka Kenya mahali ambapo Wakenya watasozana. Tunawaambia machief, kazi zenu ziko salama, public officers wote kazi zenu ziko salama, hakuna mtu atawafanya chochote, na kila mfanyikazi wa serikali ambaye hatahujumiwa ama asimamishwe kazi kwa sababu ya kukataa illegal orders, mimi namwambia tarehe 10 tutakurudisha kazini na tukupatie promotion.
Haya yote yamejiri baada ya naibu rais na vigogo wa Kenya Kwanza kumkaribisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko katika mrengo wa Kenya Kwanza.
Tafadhali mimi naomba nyinyi mkubali tupeleke hii mtu nyumbani akwende na aende akiendanga. Ama mnasemaje watu wa Mwingi? Mtanisaidia tupeleke hii mtu nyumbani? Awache kutesa watu. Awache kutesa Kalonzo. Awache kutuweka njaa. Hebu nione wala anasema tutasaidiana kupeleka. Si wameenda wakatesa Sonko. Sonko ameenda Nairobi akaomba kiti, akafanya bidii, akachaguliwa. Hawa majamaa wa handshake wakakuja wakahangaisha Sonko mpaka wakamtoa.
Vile vile Ruto amewasuta wapinzani wake walio mrengo wa Azimio la Umoja na kuwataja kama wasioelewa mahitaji ya Wakenya.
Wasikubali kutumiwa kuhujumu uchaguzi, kuvuruga uchaguzi. Hawa watu wanajua tunawashinda asubuhi na mapema, na ndio wanataka kuvuruga hii uchaguzi kutimia wafanyikazi wa serikali.
Viongozi waliokuwepo wamekashifu vikali wenzao kwenye mrengo wa Azimio wakisema hawana sera za kuwauzia Wakenya, huku wakiwataka kuweka wazi ahadi zao na kusita kuandama jina la naibu rais.
But we are telling our public servants, wewe ukiwa PS, wewe ukiwa county commissioner, wewe ukiwa DC na DO, wewe ukiwa OCPD, wewe ukiwa polisi, the constitution is protecting your job. Wewe uchaguzi hii lazima iwe ni ya haki na uhuru.
Kule Nairobi na Mount Kenya tunasema ni William Samoei Ruto kwa sababu tumeteseka miaka nyingi. Tunataka tuchague rais ambaye atainua ukulima, kuleta maji hapa, vijana wetu wapate ajira na nchi yetu irudi mahali ilikuwa. Nyinyi mtashikana na sisi.
Viongozi hao pia wameongeza kuwa serikali ya Kenya Kwanza ndio suluhu la shida zinazowakumba Wakenya kwa sasa, huku naibu rais akisema atahakikisha kila Mkenya anapata bima ya afya ili kupunguza ada za hospitali zinazowakosesha Wakenya usingizi.
Juzi nyinyi watu wa Garissa, juzi si nilimngojea mtu ya kitendawili kwa debate? Si nilimngojea mtu ya kitendawili kwa debate? Mlimuona alikuja? Alikuja? Si aliingia kwa nyasi? Si aliingia kwa kichaka? Si alitoroka? Kwa sababu hana mpango.
Ni kampeni za kutafuta uungwaji mkono kwenye kura za tarehe 9 mwezi Agosti, huko mirengo mbalimbali ikizidisha kampeni maeneo mbalimbali ya nchi.